السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني بجاه خير الأنام. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu wapendwa Waislamu, tuko ndani ya mwezi wa Rabiul Awwal. Jumaa iliyopita tulizungumza machache ambayo kwamba yanafungamana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tukaahidiana ya kwamba kwa kuwa tuko ndani ya hii miezi ambayo ndani ya mezao Mtume sallallahu alayhi wasallam yatakuwa maudhui yetu yazunguka yakihusiana zaidi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama tulivyosema awali ya kwamba kila mwezi una mavuno, kila masiku yana mavuno yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia ya kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa kuna mavuno ya kuivuna Al-Qur'anul Karim. Lakini mwanzo wa hadithi ni kwamba likulli shahrin rabi', kila mwezi una mavuno yake. Kwa hiyo lazima na sisi tukiwa tuko ndani ya mwezi aliyozaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tuyavune mengi sana yenye kufungamana na yeye. Tulieleza machache kwa kadri ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala alituwezesha Jumaa iliyopita. Na leo ndugu yangu Muislamu, nataka nikwambie IJUE tofauti kati ya Mtume sallallahu alayhi wasallam Muhammad na kati ya mitume wengine alayhimus salatu wassalam. Kuna tofauti kubwa sana kati ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na mitume wengine ambao kwamba wametumilizwa katika ulimwengu kama hunu. Na tukiwa tuzungumza tofauti kama hini, sio kwamba tuwakebehi mitume wengine, sio kwamba hatuwatambui mitume wengine, sio kwamba tumewatweza mitume wengine, lakini tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hao ni mitume. Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, nadhani juzu ya 3 katika Suratul Baqara, kwamba hao ni mitume, faddalna ba'dahum ala ba'd, tumewaboresha kati yao kwa baadhi nyingine. Mola Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kwenye Qur'ani yutuonesha ya kwamba hawa mitume wote Wote ni mitume, wana daraja ya utume, lakini wana ubora ambao kwamba huyu haupati ubora wa mwingine. Mitume 125,000 wakatajwa ndani ya Qur'ani 25. Kuna mitume waliotajwa wakaitwa ni ulul azmi minar rusul, wale mitume ambao kwamba walifesi mengi sana katika huu ulimwengu, akiwemo kiongozi wao Saidina Ibrahim alayhi salam. Hawa ni mitume wanaitwa ni ulul azmi, wengine hawakuitwa ulul azmi. Sasa kuna tofauti, lakini si tofauti ya kwamba twasema kuwa kebehi au kuwashusha daraja, la, ni yale ambayo kwamba tumeelezwa na Qur'ani na hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam, ikaonekana ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam Muhammad ana utukufu mkubwa zaidi mbele ya mitume wengine alayhi salatu wassalam. Mtume Muhammad kwenye Qur'ani tuambiwa ya kwamba la nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatupambanui, hatutofautishi sisi Waislamu katika imani yetu kati ya mitume wa Mwenyezi Mungu, hatutofautishi, tunawaamini wote kwa jumla. Bali katika maana ya hadithi imekuja ya kwamba yoyote mwenye kumpinga mtume yoyote basi ni sawa sawa kama amewapinga mitume wote. Mtu akasema mimi mtume ninamtambua ni mtume fulani, wengine siwatambui, basi hata huyo unayemtambua pia humtambui, kwa sababu wote wamekuja ala minwalin wahid, wamekuja katika mfumo mmoja. Mitume wamekuja kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kutimilizwa. Mitume wale wamekuja na sharai mutaaddida, sheria mbalimbali wamekuja nazo mitume. Utakuta sheria ambazo kwamba zilitumika wakati wa Sayyidina Adam alayhi salam hazikuwa ni sheria hizo hizo zilizotumika wakati wa Sayyidina Idris alayhi salam. Na pia mitume waliofuata baada ya wao tofauti zao zilikuwa za kisheria, lakini hakuna dini tofauti kutoka mbinguni. Dini ilikuwa ni moja peke yake ya mitume, dini ya Uislamu. Inna dina inda Allahi alislam, dini mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Wote mitume wamekuja kutangaza kilima cha tauhid, la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Hii ndiyo ilokuwa ni message ya mitume wote alayhi salatu wassalam, lakini sheria zilikuwa tofauti. Kuna watu sheria zao ilikuwa kuna kusujudiana kwa heshima. Ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamar raaituhum li sajidin, baba nimeona mimi nyota 11, jua na mwezi, vyote vanisujudia. Ndoto ile Saidina Yusuf ikaja ikamfasirikia katika maisha yake ya kwamba ni babake na ndugu zake na mamake wote wakaja wakamsujudia. Ile ilikuwa ni sijida ya heshima, sijida ya adabu. Sasa ilikuwa zamani ilikuweko hii kwamba kuna kusujudiana kwa kuheshimiana, sheria ya watu wa zamani. Ilipokuja kwetu ikawa sheria hii hakuna kumsujudia mtu. Hata katika hadithi Mtume asema, lau ningelikuwa ni mwenye kuamrisha mtu amsujudie mwingine, basi ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mkewe, lakini sheria ya kusujudiana hakuna. Sadaka ambazo kwamba leo twapeana kati yetu sisi Waislamu, mimi nikiwa na mia yangu nikimpa mwingine na mwingine naweza kuigawanyia pia ikamfikia mwingine, na sadaka zetu zazunguka katikati yetu. Zamani ilikuwa ni tofauti sheria ya sadaka zao. Baadhi walikuwa wakitoa sadaka zao wakizipeleka kwenye milima, moto unakuja, ile sadaka itakayoridhiwa ndio itakayochomwa na ule moto, ile ambayo kwamba imekataliwa itaatwa. Lakini sisi sadaka zetu zikawa twagawanyiana kati yetu sisi kwa sisi na twanufaishana nazo. Basi kama ambavyo kwamba sheria za tofautiana, mambo yakawa ni tofauti, na mitume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam wako tofauti katika daraja.
Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hao ni mitume ambao kwamba tumewaboresha baadhi yao kwa baadhi nyingine. Minhum man kallama Allah, kuna watu kati yao mitume ambao kwamba walizungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saidina Musa aliitwa ni Kalimullah, alizungumza na Mwenyezi Mungu bila ya kumuona, bila ya namna, bila ya sifa, lakini alizungumza na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Warafa'na ba'dahum darajat, na tukawanyanyua baadhi yao daraja. Mtume sallallahu alayhi wasallama alinyanyuliwa mpaka akapelekwa Sidratul Muntaha. Zile zote ni daraja ambazo kwamba mitume walizipata, na aliyewapa daraja hizi ni Mola mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala katika utukufu wake. Basi ni ipi tofauti kati ya Mtume Muhammad, mtume wetu sisi, na kati ya mitume wengine ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala amewatuma? Tumeitagua mada hii tuipenyeze katika vifua vyetu, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu miongoni mwa aya ambazo Qur'ani imeziteremsha, Qur'ani imesema am lam ya'rifu rasulahum, hivi hawajamjua mtume wao? Fahum lahu munkirun, ndio wao wakawa wanampinga. Manake mara nyingine yawezekana ikawa kitu sio kwamba hukitaki au hukiheshimu, lakini kwa kuwa hukitambui ndiyo maana ikawa labda hukiheshimu au hukipi nafasi yake. Saidina Ali asema katika maneno yake, annasu a'da'u ma jahilu, watu huwa ni maadui kwa mambo wasiyoyajua. Lakini endapo mtu atajua, yawezekana lile alilolifanya jana asilifanye leo. Al-Imam Shafi'i rahimahullah katika madhahibi yake kuna alqaulu alqadim na alqaulu aljadid. Alqaulu alqadim alisema zamani sehemu fulani, kisha yeye mwenyewe akaja akasema kuhusu maudhui hayo hayo alqaulu aljadid, kwamba kuna na hili. Sasa am lam ya'rifu rasulahum, kwani hawajamjua mtume wao? Fahum lahu munkirun, basi wao wakawa wanamkataa wanampinga, kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yutuhimiza sisi tumtambue mtume sallallahu alayhi wasallam, tusiwe ni kwenye kumpinga mtume kwa kutomjua mtume, bali tumjue mtume, kwa sababu ni aibu Muislamu akiwa hamtambui mtume wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi, ana da'watu abi Ibrahima, mimi ni dua ya babangu Ibrahim. Saidina Ibrahim alipokwenda kuwatupa mwanawe Ismail na mamake Hajir, akiwa katika sehemu za ardhi tukufu ya Makka, aliomba dua, wab'ath fihim rasulan minhum, Mwenyezi Mungu watumilizie mtumi hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ana da'watu abi Ibrahima, mimi ni dua ya babangu Ibrahim, wa bisharatu Isa, na ni bishara ya Saidina Isa. Katika suratu Safi Mola Subhanahu wa Ta'ala akimhaki Nabii Isa, Nabii Isa alizungumza na watu wake akawaambia, lima tuudhunani waqad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum, enyi bani Israila, mimi ni mtume wa Mola kwenu nyinyi, musaddiqan lima baina yadayya wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum. Kumbuka aliposema Saidina Isa kuwaambia bani Israil, enyi banu Israila, mimi ni mtume wa Mola kwenu nyinyi, musaddiqan lima baina yadayya, nasadikisha kilichotangulia kabla yangu, wa mubashiran birasulin yati min ba'di, na napeana bishara njema pia ya mtume ambaye kwamba atakuja baada yangu, ismuhu Ahmad, jina lake ni Ahmad. Kwa hiyo mtume atueleza ya kwamba ana da'watu abi Ibrahima, mimi ni dua ya babangu Ibrahim, wa bisharatu Isa, na ni bishara ya ndugu yangu Saidina Isa, wa ru'ya ummi allati ra'at, Na yale aliyoyaona mamangu. Wa inna umma rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, na hakika mamake mtumi, rehma za Mola ziwe juu yake na amani, ra'at hina wada'athu, aliona mama Amina siku ya mzaa mtumi sallallahu alayhi wasallama, nuran, aliona nuru ambayo kwamba adhaat minhu qusuru shami, ile nuru iling'arisha na kutia mwangaza majumba yote ya Syria. Huyu ni mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maneno yake ya kwamba ana da'watu abi Ibrahima, mimi ni dua ya babangu Ibrahim, wa bisharatu Isa, na ni bishara ya Isa. Hakuna mtume ambaye kwamba amekuja ulimwenguni na kabla yake ilikuwa kuna mtume ameomba kuje mtume yeye, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kabla ya kuja kwake ilikuwa Saidina Ibrahim nyuma tayari ashawaombea watu wa Makka, Jaziratul Arab, kwamba pale patoke mtumi. Ya Rabbi, watimilizie mtumi hawa watu wa hapa, atokamane na wao, awe atawatoa katika kiza cha upotevu kuwatia katika nuru ya uongofu. Tofauti ya kwanza ndugu zangu ya mtume sallallahu alayhi wasallam na mitume wengine, kila mtume aliyetimilizwa ulimwenguni alikuwa akipewa ahadi ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qur'ani yatuambia, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. Hii ni mithaq, ahadi ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala aliitoa kwa mitume alayhi salatu wassalam. Aya hii ni aifungua Sayyiduna Ali karramallahu wajha katika maneno yake akisema, ma ba'atha Allahu nabiyya, Mwenyezi Mungu hakuwahi kutuma mtume yoyote ulimwenguni min al-anbiya, kutokana na mitume, illa akhadha alayhi mithaqa, isipokuwa alitoa kwake ahadi. La in ba'atha Allahu Muhammada, lau Mwenyezi Mungu atamtumiliza Muhammad, wa huwa hayyun, na yule mtume yuko hai, la yu'minunna bihi wala yansurunna, atamwamini amwamini Muhammad na atamnusuru amnusuru Muhammad. Wa amarahu an ya'khudha almithaqa, kisha akamwamrisha kila mtume atwae ahadi ala ummatihi, juu ya ummati wake, la in ba'atha Allahu Muhammada, endapo Muhammad atatimilizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa hum ahya, na ilhali wao wako hai, la yu'minunna bihi wala yansurunna, watamwamini na watamnusuru Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ahadi ilitwaliwa kwa kila mtume na umma wake kwamba endapo Muhammad atakuja kutimilizwa na mupo nyinyi, mwafahamu muamini yeye. Hakuna mtume mwingine ambaye kwamba aliwahi kutwaliwa ahadi ya kwamba ummati wa mitume wengine watamwamini yeye isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hakuna mtume aliyetimilizwa ulimwenguni isipokuwa alichukuliwa ahadi, endapo atatimilizwa Muhammad, yeye afaa amwamini Muhammad, bali sio yeye, yeye na ummati wake. Sayyiduna Musa alayhi salam alipokuja kusoma baadhi ya mambo ya ummati Muhammad, amekuja kusoma akapata kwamba ummati Muhammad watakaa umri mdogo sana, lakini watakaoyafanya yatawashinda walioishi maisha marefu ulimwenguni. Aliposoma tarikhi ya umma hunu, amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi ij'alha ummati, ujalie huu umma huu wenye sifa hizi uwe ni ummati wangu. Mwenyezi Mungu amwambia la, huo ni umma wa Muhammad. Kila akisoma zile sifa za ummati Muhammad amwambia Mwenyezi Mungu nijalie uwe ni ummati wangu huu, amwambia la, huu ni umma wa Muhammad. Mwisho Saidina Musa amwambia Mwenyezi Mungu ij'alni min ummatihi, basi ikiwa hawa si katika ummati wangu, mimi ni wa Muhammad, nifanye mimi Musa ni katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Namna Sayyiduna Musa alayhi salam alipouona ule utukufu wa ummati Muhammad, Na utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama auomba ummati huu uwe ni ummati wake, bali alipoona si ummati wake akaomba yeye awe ni katika umma wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mithaq, ahadi ambayo kwamba mitume walipewa ya kumwamini Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tofauti ya pili, ndugu zangu, risala ya Bwana Mtume, utumi wake ulikuwa ni utume wa ulimwengu mzima, haukuwa kama utume wa mitume wengine. Ukimsoma Saidina Nuh katika suratu Nuh aya ya kwanza, inna arsalna nuhan ila qaumi, sisi tulimtuma Nuh kwa jamaa zake. Hakutumwa kwa watu wote, ametumwa Saidina Nuh kwa jamaa zake. Na tutakuja kusoma mbele katika moja ya tofauti ya mtumi, tutamtaja Saidina Nuh katika nukta kama hiyo. Ukienda kwa Saidina Huda alayhi salam, Qur'ani yatuambia wa ila adin akhahum Huda, qaumu Ad tuliwatumia ndugu yao Hud. Alikuwa ametumwa kwa qaumu Ad peke yake. Ukimsoma Saidina Salih alayhi salam, wa ila Thamuda akhahum Saliha, watu wa Thamud tuliwatumia nani? Saidina Salih. Utawakuta kila umma ulitumwa mtume kwao peke yao. Ukimsoma Saidina Isa tulomtaja nyuma, ametumwa kwa Banu Israil. Saidina Musa naye pia alikuwa ni wa Banu Israil. Utaona kila mtumi alitumwa, lakini yuwaenda kijijini kwake, yuwaenda kwa familia yake, yuwaenda kwa ukoo wake, yuwaenda kwa kabila lake, yuwaenda kwa nchi yake, sehemu maalumu. Ndio utakuta kuna baadhi ya mitume walipatana wakati mmoja. Saidina Shuaib alikuwa yuko mbali, Saidina Musa yuko. Saidina Musa akaenda. Kuna ambao kwamba walitumilizwa wao, lakini walikuwa ni kwa jamaa zao peke yao. Ukimsoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qala Al-Izz ibn Abd salam, Al-Izz ibn Abd salam asema katika maneno, inna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, arsala kulla nabiyyin ila qaumi, alimtuma kila mtume kwenda kwa jamaa zake kuwaongoza, khasa peke yao. Wa arsala nabiyana Muhammada, lakini alimtuma mtume wetu Muhammad ila aljinni wal ins, alimtuma mtume kwa majini na kwa watu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala si kuwaumba majini na watu, lengo kuu la kuwaumba ni kunifanyia ibada. Na aliyekuja kulitimiliza hili la watu kuwa na ibada na majini ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu. Kumbuka Muhammad, tulipokuletea kikundi kipote cha majini, walipofika waisikia Qur'ani wakaambia na wenyewe nyamazeni, pulikeni. Falamma qudiya, ilipoisha Qur'ani, wallau ila qaumihim mundhirin, wakenda kuwahofisha na kuwaedhea jamaa zao. Qalu ya qaumana, enyi jamaa zetu nyi, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, tumesikia kitabu kiloteremka baada ya Musa. Majini hawakumtaja Saidina Isa kwa sababu Saidina Isa alikuja na yale yale ya Musa. Wakasema tumepata kitabu si kiloteremka baada ya Saidina Musa. Wawedhea jamaa zao kuamini. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljin, majini hawa pia nao wakaingia katika da'wa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Izzu ibn Abdissalam ayaeleza haya kwamba Mtume Muhammad ametumwa kwa watu wote, bali mpaka kwa majini nao pia ametumwa. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani kuhusiana na hili, wama arsalnaka illa kafatan linnas, wala hatukukutuma wewe Muhammad isipokuwa ni kwa watu wote, bashiran wa nadhira, mwenye kuwahofisha watu, mwenye kuwabashiria watu pepo na mwenye kuwahofisha watu na moto.
Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini wengi wa watu hawalitambui hilo. Waqala Allahu ta'ala, na Mwenyezi Mungu asema kwenye aya nyingine, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na wala hatukukutuma wewe Muhammad isipokuwa ni rehma kwa viumbe wote, kwa viumbe wote, sio kwa Waarabu, sio kwa watu weupe, sio kwa mataifa ya kitajiri, bali kwa wote kwa jumla, wewe ni rahma kwao. Mtume sallallahu alayhi wasallam, tofauti yake nyingine ya tatu, akawa yeye ni mtume wa mwisho. Wajua, mimi hupenda kupiga mfano sana sana na mambo ya nyumbani. Mtu aweza kaoa hata wake sita, kaoa kaacha, kaoa kaacha, au mwanamke aweza akaolewa hata na waume nane, kaolewa kaachwa, lakini kuna mahali atafika atasema hapa ndipo, manake ataipata tofauti ya kote alikopita. Sasa kusikia mwanamume yule bwana kinuka mto kwa lugha ya Kiswahili, manake hakai na mke yeye mwaka miaka miwili ashamwacha, miezi 6 miezi 8, kama kana kwamba yuoa kwa contract. Lakini kuna mahali atafika hatotoka tena hapo. Mtume sallallahu alayhi wasallam hatumfananishi na haya, lakini yeye alikuwa ni wa mwisho kuja kumaliza kazi ya mitume wengine. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumilizwa kuja kutimiza, kuja kuweka kikomo. Yeye amekuja kumaliza kazi walioiacha mitume wengine alayhi salatu wassalam. Qala sallallahu alayhi wasallam, mtume asema inna mathali wa mathala al-anbiya, hakika mfano wangu mimi na mfano wa mitume wengine, min qabli, waliokuwa kabla yangu, kamathali rajulin bana baitan, mfano ni kama mfano wa mtu aliyejenga nyumba, fa ahsanahu wa ajmalahu, ile nyumba akaifanya nzuri sana na akaipamba vizuri sana, illa mawdhi'a libna, isipokuwa akaata sehemu moja hapana kipande cha jiwe, ikawa ile nyumba iko wazi. Min zawiyatin, katika baadhi ya sehemu ya ile nyumba ikawa kuna kipande jiwe lile halijawekwa pale. Faja'ala an-nasu, watu wakawa yatufuna bihi, wanaizunguka ile nyumba, wayajabuna lahu, wanaistaajabu, wayaquluna, wanasema halla wudhi'at hadhihi libna, mbona hili jiwe hapa haliwekwi? Manake hii nyumba pamoja na uzuri lakini ina illa, kuna kijijiwe mahali pako wazi, mbona hili jiwe haliwekwi? Angalau ule uzuri ukatimia. Basi mtume apiga mfano, asema mfano wangu mimi na mitume wengine ni kama mfano wa mtu aliyejenga nyumba, ile nyumba ikawa ni mzuri, marumaru zimewekwa, geti lake zuri, nyumba ukiingia ndani ni nzuri, lakini kwa kuna sehemu moja kuna jiwe halijaekwa. Kila watu wakipita wanaisifu nyumba, lakini wanasema lile jiwe mbona haliwekwi pale, angalau uzuri wa hii nyumba ikatimia. Mtume asema ya kwamba fa ana libna, mimi sasa ndo hilo jiwe ambalo watu wajiuliza wasema mbona haliwekwi. Wa ana khatamun nabiyina, na mimi ndio wa mwisho nilokuja, uzuri wa hiyo nyumba nikaumalizia mimi, uzuri wake ukasifika. Mtume akawa ni wa mwisho, khatamul anbiyai wal mursalin, wa mwisho wa mitume mursal ni wa mwisho wa mitume mitukufu wa daraja. Kuna mitume ndugu zangu ambao walitumilizwa hawakupewa kitabu, na wengine wamepewa suhuf. Tunasoma katika Sabihisma suhufu Ibrahima wa Musa. Kuna suhuf, kuna watu walipewa suhuf, kina Nabii Shit walipewa suhuf, makaratasi magombo tu, sheria hizi zipeleke. Lakini kuna mitume walitumilizwa na wakapewa na vitabu. Taurati ikapewa Saidina Musa, Injili ikapewa Saidina Isa, Zaburi ikapewa Saidina Daud, na Qur'an akapewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa mtume katika hao wote waliopewa vitabu na waliopewa suhuf na waliopewa sheria wakaja ulimwenguni, yeye akawa ni wa mwisho wao, khatamul anbiyai wal mursalina, wa mwisho wa mitume mursal, wa mwisho wa mitume ambao ni anbiya.
Mtume sallallahu alayhi wasallam, tofauti nyingine na mitume wengine ndugu zangu, kama sijakosea ni ya nne, mtume ni rahma. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni rahma kwa ulimwengu mzima, bali hata wasiokuwa Waislamu mtume kwake mtume ni rahma kwao. Mpaka kwa wanyama mtume alikuwa ni rahma. Amekuja ngamia akazungumza na mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye sikio. Baada ya yule ngamia kumaliza mazungumzo yake, mtume auliza, man sahibu hadha aljamal, nani mwenye ngamia huyu? Akatajwa mtu fulani, akamwambia nileteeni huyo bwana. Akaletwa yule bwana, akawaambia huyu ngamia wako huyu akushtakia kwa Mwenyezi Mungu. Huyu ngamia asema wamfanyisha kazi nyingi ambazo haziwezi na wampa chakula kichache. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuwa ni rahma akamnunua yule ngamia, kisha akamwata huru, kawazunguka tu ndani ya mji wa Madina na Makka. Rahma mpaka kwa wanyama. Mtume amelala, nguo yake imefunguka, ametoka paka amekuja amelala kwenye nguo yake. Akija akizindukana Mtume sallallahu alayhi wasallama amuona paka amelala. Kwa kuwa ni rahma Mtume kwa viumbe, aliikata nguo yake akamwachia kile kipande alicholalia paka, usingizi wake usiharibike. Mtume sallallahu alayhi wasallama ni rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukutuma Muhammad isipokuwa wewe ni rahma kwa viumbe. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi pokea Sayyidina Abu Hurairah asema, qila, kulisemwa, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ud'u Allah lilmushrikina, waapize hawa, waangamize, waombee maangamivu hawa washirikina wasiokuamini. Manake wamfikia mahali wanapinga mpaka wamechosha. Waombee hawa dua ya kuwaangamiza, waombee dua mbovu hawa, waapize. Qala, mtume akawajibu akawaambia, inni lam ub'ath la'anan, mimi sijatimilizwa kuwa ni mwenye kulaani watu. Innama bu'ithtu rahma, mimi nimetumilizwa nikiwa ni rahma. Hii rahma ambayo kwamba mtume yuko nayo na sisi ndiyo ummati wake, yafaa rahma hii iwe katika nyoyo zetu. Ndugu zangu Waislamu, tuwe sisi ni rahma kwa viumbe, tuwe ni wenye sikitiko na watoto wetu, tuwe ni wenye sikitiko na wake zetu, tuwe ni wenye sikitiko na majirani zetu, tuwe ni rahma sisi ambayo kwamba tumepata reflection yake kutoka kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Sikutimilizwa mimi kwamba ni mwenye kulaani laani, sikutimilizwa mimi ni mwenye kuwaapiza watu na kuwaangamiza. Innama bu'ithtu rahma, mimi nimetimilizwa nikiwa ni rahma kwa viumbe. Mtume alikuwa amekaa na Aisha, na ile siku ilikuwa na Aisha radhiallahu ta'ala anha wardaha. Mama Hafsa akapika chakula akakitia kwenye sahani. Wakati yuaja nacho mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Aisha uivu wa kike ukampata kwamba leo ni siku yangu, mbona alete chakula huku huyu? Si angesubiri siku yake akapika akaandaa. Wivu wa kike na salama ya dini, sababu haya maneno ayaeleza mwenyewe na Aisha radhiallahu ta'ala anha wardaha. Basi wakati akileta kile chakula akakipokea yeye na Aisha, kisha wakati wainuka kwenda zake akajitelezesha, akakiangusha sahani ikavunjika, chakula ikamwaika. Na Hafsa akakasirika, akamwambia la la, umevunja sahani, kachukue sahani ya wenyewe ndani, sahani yako mpe mwenzako. Akachukua sahani akaipeana kwa Hafsa, Hafsa akaondoka na sahani yake. Haikuwa kesi. Sio wewe una wivu, mimi nakujua tangu zamani wewe upendi wenzako. La, Mtume hakuwa hivi kwa wakeze, bali kila mke alijiona yuwapendwa kuliko mwenzake. Masahaba waliona kila mmoja anapendwa kuliko mwenzangu. Ishi na watu sampuli kama hini, uwe ni rahma kwa viumbe wenzako. Basi mtume ni rahma, ndugu zangu, ambao rahma hii hawakuipata mitume wengine alayhi salatu wassalam.
Mfano niloahidi Saidina Nuh kumtaja hapa. Saidina Nuh alipotumilizwa ulimwenguni aliwaapiza jamaa zake, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, Mwenyezi Mungu usiate hata nyumba ya makafiri. Nyumba sio wewe mwenyewe, yeye mwenyewe na nyumba yake usiache. Innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara, ukiwaata hawa watawapoteza watu na hawatozaa isipokuwa watu waovu. Apizo aliloliapiza Saidina Nuh kwa jamaa zake. Mtume hakuwaapiza jamaa zake. Alipokwenda zake Taif, yuwapigwa mawe, miguu hii imechirizika damu, waliokuwa wakimkinga mpaka wameshindwa kukinga kwa namna dharba zinavyokuja za mawe, kina Zaid ibn Thabit, Saidina Abubakar radhiyallahu ta'ala anhuma, mawe yanarushwa hapo hapo, malaika wa kila aina za adhabu wanamshukia. Ya Rasulullah, tupe amri, tumetumwa sisi, tuambie tufanyeje. Mimi ni malaika na amri ya kubeba majabali haya nikawainulie nikawaponda. Nipe amri niwapigie kelele hawa, tundu zao za masikio zitoboke. Kila mmoja asema, Muhammad, tupe ishara tu. Nini mtume alikifanya baada ya hayo yote? Kwa kuwa ni rahma, sema Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamun, Mwenyezi Mungu waongoze jamaa zangu hawajui. Kisha awaambia inni la arju, mimi natarajia kwa hawa, an yakhruja min aslabihim, natarajia kutotoka katika kizazi chao hawa watakuja kuinusuru dini na kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Taif kutoka wanazuoni wakubwa kwa uombezi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na rahma aliyokuwa nayo kwao. Mtume ameteswa ndani ya Makka, kisa maarufu, teswa sana. Yuwaswali Mtume, mtu anakuja na tumbo la ngamia lile analikata kanamwagia. Anakuja mwanawe na Aisha na Fatima radhiallahu ta'ala anha wardaha, akimuita Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanawe amwambia, anti ummu abiha, wewe ni mama wa babake. Na Fatima alimlea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa. Anakuja anasafisha ule uchafu uliomwagwa, ndio Mtume ainuka kutoka kwenye sijida. Wamemtesa mpaka wakamfukuza Maka. Siku alipokuja katika fathu Maka, amewashika sasa Makuraishi wako chini yake, madhalili wanyonge. Awauliza, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum alyawma, mwadhani nitawafanyaje nyinyi leo kwa yale mlionifanya yote, muona leo nitawafanyaje? Leo kuna baadhi ya watu wanachelea watu kuwapa uongozi kwa sababu watakuja kulipiza waliofanyiwa kabla hawajapata uongozi. Watu wanachelea ambao msimpe bwana uongozi yule. Yule atafanya kadha sababu alifanyiwa hivi na hivi na hivi, yeye pia atakuja fanya kadha na kadha na kadha, msimpe uongozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na maudhi aliyoyapata kwa hawa watu aliwaambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, mimi nimewacha huru nyinyi, siwatesi. Alafu inda almaqdira, kumsamehe mtu wakati una uwezo wa kumwadhibu, hapo ndio msamaha wa kikweli. Sio umsamehe kwa kuwa humwezi, namwachia Mungu. Kumbe humwezi, mkisimama utakupiga vibaya sana, namwachia Mungu. La, ni ile kwamba waweza kumchapa, waweza kumpiga, waweza kumwadhibu, waweza ukapiga simu OCS akatoka mwenyewe mahali alipo akaja akamtia pingu, lakini pamoja na uwezo uliokuwa nao ukasema nimemsamehe bwana, mwache nende zake. Basi mtume alikuwa zaidi ya hapo. Amekuja katika fathu Makka, amewaona wale watu walomtesa, walomhujumu, walomshambulia. Madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum alyawm, mwadhani nitawafanyia nini leo? Mwambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni zenu, mko huru. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni rahma kwa viumbe wote. Malizie ndugu zangu katika tofauti ya mwisho, pamoja na kwamba si ya mwisho, lakini kwa muda tuliokuwa nao iwe ni ya mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam tofauti yake na mitume wengine ni makosa kumuita mtume ya Muhammad, bali ukisoma Qur'ani hakuna mahali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemnadia Mtume Muhammad ya Muhammad, hakuna.
Bali Mwenyezi Mungu amewanadia mitume wengi sana kwa majina yao. Ya Yahya khudhil kitaba biquwwa, ya Adam uskun anta wa zawjuk, ya Daud ihbit bisalamin minna wa barakatin alaina. Ukizisoma utaziona aya umenadiwa. Wanadainahu an ya Ibrahimu qad saddaqta ar-ru'ya. Wamenadiwa mitume kwa majina yao. Lakini alipokuwa yunadiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuitwa kwa jina lake. Ya ayuha nabiyyu ittaqillah, ewe mtume mtukufu wa daraja. Ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Ukisoma aya akinadiwa mtume anaitwa kwa sifa. Ukisoma Suratul Muzammil utaona ya ayuhal muzammil, ewe uliojifunika, ya ayuhal mudaththir. Zote zile ni sifa za mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haitwi kwa jina lake. Tukakatazwa mpaka sisi ummati wake pia kumuita mtume kwa jina lake. Ikawa pia ni adabu kwetu sisi wazazi wetu pia tusiwaite kwa majina yao. Muite mama ni baba, lakini sio kwa jina lake. Umuite wewe Fatima, kuja hapa ni mamako namnadia, wewe mzee jina fulani ukamuita, si adabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ikakataza sisi tusimuite mtume kwa jina lake. Musa aliitwa na kaumu zake, qalu ya Musa ud'u lana rabbak, e Musa tuombe Mola wako, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, e Musa hebu tufanye sisi na Mwenyezi Mungu, wale tuona na Mungu wao, si Mungu hatumuoni, tutengezee sisi na Mungu wetu hapa tumuone naye. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani akasema nini? La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dhikum ba'dha, musifanye kule kuitana kwenu nyinyi kwa nyinyi sawa sawa na kumuita mtumi. Ukimuita Omari na Hamisi utamuita hivi hivi, Omari Hamisi njoo. Basi namna mnavyoitana msimuite mtume mnavyoitana nyinyi. Innal ladhina yunadunaka min wara'i alhujurati aktharuhum, wale wanaokunadia wewe Muhammad nyuma ya kuta huko, mtu ankuona yule akuita Muhammad, jua hao akili zao hazimo. Ukakatazwa ummati Muhammad kumuita mtume sallallahu alayhi wasallama kwa jina lake, bali Qur'ani ndio iloanza kutuonesha hii heshima ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumnadia Mtume Muhammad kwa jina lake, alimuita kwa sifa. Hii ni tofauti ya mitumi wengine na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, namna alivyokuwa na sifa zake alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malizie ndugu zangu nikiwaambia ya kwamba kitabu chetu tulichokuwa nacho ni kitabu ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndo amechukua dhamana ya kukilinda. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndiyo tumeiteremsha Qur'ani na sisi ndiyo ambao kwamba tutaihifadhi Qur'ani na kuichunga. Hakuna kitabu chengine kilichoambiwa kwamba kitahifadhiwa kama namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliponadi kwamba atakihifadhi kitabu cha Al-Qur'anul Karim, ambacho kwamba la yatihi al-batilu min baini yadayhi wala min khalfihi, hakuna ubatilifu utakaokuja kati ya Qur'ani. La tudhkaru kutubu sawalif indahu, mbele ya Qur'ani hakutaji vitabu vya zamani. Talaa al-fajr fa'atfi'u as-sabah al-kindila, alfajiri ishatokeza basi kandili zina taa nyingine zizimeni, maanake Qur'ani ishafika. Qur'ani yafanya kazi yake. Hutoitaja Zaburi, hutotaja Injili, hutotaja suhufu Ibrahima, hutotaja Taurati mbele ya Qur'anul Karim. Ndugu zangu, tuna mtume mtukufu sisi, tuna kitabu kitukufu sisi, tuna sehemu tukufu za Makka na Madina, na sisi wenyewe pia tukawa ni watukufu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni umma wa mwisho kuja ulimwenguni, lakini ndiyo umma wa kwanza kuingia peponi. Basi kwa nafasi ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa na ametujalia, tuzitumieni vyema. Tumpewa mtume bora, tuweni bora sisi. Tumpewa kitabu bora, tuweni bora sisi katika matumizi ya Qur'ani. Tumpewa sehemu bora ya Makka na Madina, tuzitukuzeni sehemu kama hizi. Kwa haya mengi ndugu zangu, au kwa haya machache ndugu zangu, Tuko ndani ya mwezi aliozawa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kithirisheni kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuko ndani ya mchana wa Ijumaa, kithirisheni kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu mulaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala khairi khalqi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum.